Mwanafunzi alikuwa anawahi shule, lakini ghafla akagundua huyu mzee ni mume wake, lakini mume wake hakuweza kumtambua. Kwa hiyo akampita akaenda zake. Lakini alipotoka shule akaenda nyumbani kwa yule mzee na kuingia ndani. Akiwa ndani akamwambia mzee, mimi ni mke wako, mama yake na Lucy. Mzee akashindwa kujizuia na kuanza kucheka, akiamini binti anafanya utani. Lakini mwanafunzi akaingia chumbani kwa mtoto wake akamshika usoni na kusema, umekuwa sana, unafanana kama mimi nilipokuwa na umri kama wako. Baada ya hapo akaenda sebleni na kuikuta picha ya kumbukumbu. Akawafokea, kwa nini wametumia picha mbaya wakati picha nzuri zipo? Anasema, nilikufa miaka 10 iliyopita, lakini nimezaliwa tena na nimepata kumbukumbu zangu siku ya leo. Lakini baba na mtoto wakahisi binti amechanganyikiwa na kutaka kuwapigia simu wazazi wake. Lakini ghafla kengele ikalia. Binti akagundua muda umeenda, kwa hiyo inabidi aondoke. Lakini kabla ya kuondoka akasema atakuja tena kesho na kuacha baba na mtoto akiwa na mshangao mkubwa. Na kesho yake baada ya kutoka shule akaenda kwenye ile nyumba, na alipofika hakumkuta mtu nyumbani, lakini akakumbuka sehemu wanaofichaga funguo, na alipoingia ndani akaenda kuangalia albamu ya picha na akafurahi kuziona picha zake za zamani. Na baada ya kuondoka akampigia simu mzee na kumwambia wakutane sehemu waliokuwa wanakutana zamani, alafu akakata simu. Lakini mzee akapotezea tu, akapanda usafiri kurudi zake nyumbani. Akiwa njiani akawa anakumbuka namna mke wake alivyokuwa mkali kila alipochelewa kufika. Lakini cha ajabu akamwona ule mtoto akiwa sehemu ile ile na anafanya vile vile kama mke wake, na hivyo mzee hakuwa na namna, ikabidi tu akutane naye.